But yule mtu aliyewaza mawazo mazito kwa Mungu ama anayewaza mawazo mabaya kwa mwenzio, maisha yake huwa ya kuhangaika. Anayetaka kumaliza nafsi yako, Mungu hawezi kumwazia mawazo mazuri. Anayetaka wewe uishe uanguke, Mungu hawezi kukuwazia mawazo mazuri, bali atakuwekea mawazo mabaya yenye shida, yenye vilio na mahangaiko, mpaka utajiuliza, ni kwa nini mimi naomba? Ni kwa nini nimekuwa nikitoa? Nimekuwa nikisimama madhabahuni, nimekuwa nikitenda kazi ya Bwana, lakini ndani ya mawazo ya Mungu, katika neno la Bwana unalolitenda kichini na madhabahu ya Bwana inakuwa ni kinyume. Mpendwa, basi Mungu anakuwazia mawazo mabaya, anaona kwamba huyu ni mtu muuaji, anaona kwamba huyu ni mtu mharibifu, basi Mungu anakung'oa, anaona kwamba akakutema mahali pengine, wewe ukawazia mawazo yale kule, wewe unafananisha na wale ambao walio mahali pale, ukawe pamoja. Lakini wanayewaza mawazo mema, Mungu anawakusanya, anaweka mahali pamoja, anawaambia watoto wangu tusonge mbele, wacha tukawaza mawazo ya Mungu. Unapata mipaka zetu zinapanuliwa. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mtema mtu kila mmoja mmoja anayewaza mawazo mabaya. Sema amen. Mtu akawa ananiambia kwamba mtumishi wa Mungu, unaomba sana, unatubu zaidi, unafunga ndio, lakini kuna anayekuwazia mawazo mabaya na anakaa katika madhabahu umuoni. Mbona sisi wa chini tunamuona, hata hataki wewe uendelee. Mtumishi wa Mungu, tumeona mti katika madhabahu yako, mti imechimbwa, imechimbwa, imebakia mzizi tu mmoja, yote imekatwa katwa, lakini wewe tu ndio umebakia. Kwa hivyo umemalizwa na chini, imebakia tu wewe kutoka. Nikamwambia Mungu ana mawazo mazuri kwangu, hata nibaki na mzizi mmoja, najua Bwana ataleta zingine, Mungu atamenyezesha zingine, najua ana njia. Mpendo, unaweza fika mwisho, lakini mwachie Mungu, atakuwazia mawazo mazuri, atakutenda mema, hata baada ya kukufungua. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio watu wa tumaini wa kuwaza mawazo mema kwa mwenzio. Sema amen. Tunapowaza vitu vizuri, wapendwa, hata vitu vikubwa vinakuja. Tunaponenda katika njia ya Mungu, Mungu anafungua matako yaliyo mema. Hatuwezi kuona kwamba ni kilio. Sema amen. Kila jambo tutaona likiwa la kufanikiwa, tutaona kila jambo ni la kuinuliwa. Hautaona hata ubaya kwa mwenzio, utakuwa unaona mema tu. Tunapoanza kuona mabaya kwa mwenzio, jua kwamba shetani anakuiba, anajua kwamba wini wangu nimemnyakua. Ataanza kupanda mbegu mbaya, ataanza kuwa na mawazo mabaya. Ndio mahali pale kisu inatoka. Unapata mke na mume wameishi miaka nyingi, wameishi miaka mzuri. Leo shetani amejitukuza tu kwa jambo kidogo, wamekuwa wakiwaziana mawazo mabaya kwa muda, basi shetani anajidhihirisha. Unaona ni kisu imetoka, unaona ni panga imetoka, unaona ni virago unatupiwa. Tuwe watu wa kuwaza mawazo mazuri hata ndani ya ndoa zetu wa mama, tuwe watu wa mawazo mazuri na mumeo. Unapoona mume wako ametoka, muwazie mawazo mema, muombe maisha mema. Pote anapotoka na kanyaga, muombe maisha mazuri, muombe siku njema ndani ya moyo wake. Sema amen. Usije ukamwazia mawazo mabaya akakutana na mabaya nje. Sema amen. Tunapowaza mawazo mabaya kwa waume wetu wametoka, mtu unapata alienda, labda ni kazi ya mjengo, aliangukiwa na mawe, alikufa. Alikuwa anatoka asubuhi, alienda ni pikipiki, alikufa. Umemwazia mawazo mabaya, alienda amefanya kazi, na leo ni siku ya pesa, wameambiwa pesa hakuna mpaka next week. Maana tumewaza mawazo mabaya. Tuwaze mawazo mazuri kwa watu ambao tunakaa nao, tuzidi kutamka mambo mema juu yao, tusiwe tunatamka mambo mabaya. Tunapotamka mambo mabaya, basi watapatana na mambo mabaya. Maana hujamwazia mume wako mambo mema, ama mume hujamwazia mke wako mambo mema, atakumbwa na mambo ambayo ni mazito. Sema amen. Tuwe watu wa kujitoa na kutoa jambo ambalo linalokuja kwa moyo nzito. Tuwe watu wepesi wa kwenda kwa Mungu na kumwambia Mungu atusamehe. Unapomlilia Bwana akusamehe, shetani atatoka ndani mwako. Lakini unapokuwa mtu wa kukata na kunena maneno mazito, kuwa na watu wa uongo, hata wazee tunakuwa na uongo ndani ya wake zetu.
Hatutendi maneno ya mema, hata werekebisha na uongo, maana wakati Mungu atakumeza, atakumeza mara moja. Haujui itatoka wapi, haujui itatoka kwa huyo rafiki ambaye umeweka akili zako zote pale, haujui ni wapi itakapotoka. Lakini unapokuwa mtu kuwaza mambo mema kwa ajili ya neno la Mungu, naye atakupangia mpango mzuri, atakwambia mwanangu, kidogo unachokipata, enda katika njia hii utanawiri, pitia mahali hapo utafunguliwa, utapata Mungu anaitengeneza, anatengeneza njia iliyo nzuri juu ya maisha yako na nyumba yako na watoto wako. Sema amen. Tuwazeni mema siku zote. Haleluya. Tuwe watu wa kumkimbilia Mungu, tusio watu wa kukata mapema. Labda mzee hajakuja leo, umekata, unasema huyu mtu tu, huyu ni shetani. Labda mke leo hajakuja, umekata. Labda mke alienda mahali pale kufanya kazi na tajiri akamwambia leo hutatoka, maana jambo hili na hili na lile. Amejaribu kukupigia simu haushiki, ameandika message hauchukui. Huyu mwanamke anashinda, nitafanya nini? Nitatoka hapa nitaenda wapi? Maana singelisikia kazi itaisha. Basi mwanadada anakaa mahali pale anavumilia, anasema niende nikae na hii kazi. Ameingia asubuhi amekuelezea, lakini mume amekuwa mchungu. Unasema ulikuwa wapi, ulienda wapi? Sio mawazo mazuri uliyomwazia mwanamke huyu, umemwazia mawazo machafu. Na hata wewe dada unamwazia mume wako mawazo machafu. Uende labda hakurudi hata ni siku mbili, ni kwa sababu ya kikazi, ni kwa sababu ametumwa mahali, lakini mawazo tunakuwa nayo mabaya. Umekuwa ukiweka ukiweka ukiweka, inakuja inakuwa ni hasira. Hasira husababisha hasara. Mahali pale utajikuta dada yangu, huenda ni sumu umenunua, wacha tufe sisi wote, huenda ni ndugu umekuja, ni kwa sababu ya hasira. Wacha uchukue kisu wala panga, utawamaliza wote, utabakia na nini? Je, kama jehanamu itakuwa inakuongoja. Ni heri tuwe watu wa mawazo mazuri siku zote, tuwaze mawazo mema, tumkimbilie Mwenyezi Mungu ndani ya maisha yetu, naye Bwana atatutenda mema, tutafunguliwa. Sema amen. Unapotaka mema, na wewe tenda mema. Sema amen. Unapotaka mema, dada yangu, tenda mema kwa nyumba yako, tenda mema kwa jirani, tenda mema kwa mtu yule yeyote yule. Sema amen. Na wewe utapata mema siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Maana tumeishi katika neno la Mungu, tunajifundisha kila siku mahali hapa, tuenda katika neno la Mungu. Unapata tuko mahali hapa leo mchana tunamwabudu Mungu, lakini ikifika usiku tuko katika vitu zetu za dunia. Tutakuja mahali hapa, tutalia, tutahangaika. Sema amen. Mtumishi mmoja mahali hapa akawa ananiambia kwamba askofu, mimi ni mwezi mzima sasa inaelekea na wiki moja, siwezi kanyaga kanisani, maana nimepatiwa maono ya kwamba mtumishi wako mmoja mahali hapa anataka kutumaliza sisi wachungaji. Nikamwambia dada yangu, umeokombolewa, umeokoka? Hati yeye askofu, mimi hapana. Usipotoa huyo mama hapo mimi siwezi kuja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Mambo ambayo ni mazito. Bwana Yesu asifiwe. Usipokuwa mtu jasiri hauwezi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maono yamekuwa yakikuja mengi, unashindwa unafanya namna gani? Unamwambia Mungu chukua nafasi yake. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Maana imeenda ikatembea mpaka imefika kwa watu wengine wa Kino. Mpaka wanasema sisi usipo tu huyo mama hapo sisi hatutaingia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mambo yako mengi, tusimame katika neno la Mungu. Hasa mpaka inakuja na jidhihirisha. Mpaka wengine wanakutana na yeye usiku wa manane, saa 6 usiku. Wanakutana wamama wawili, wanashinda wamama wanaenda wapi? Sasa wamekuja wakajijazia yale maneno wamekuwa wakisema, yale maneno yako ndio kweli inafanyika. Wapendwa, tuwe watu wa Mungu, tusimame katika matakwa ya Mungu. Unapoenda mambo ya kisirisiri, utafikiria uko peke yako, lakini kuna mtu anakuona. Utafikiria umejificha, lakini kuna mtu jicho linakutazama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tufanye mambo ya haki, tumtazamie Mungu ndani ya upendo wa Roho Mtakatifu. Sio watu wa kumtumainia Mungu, tusio watu wa kuwaza mawazo mabaya. Unapowaza mawazo mabaya, naye Mungu atakuwazia mawazo mabaya.
Na Mungu akikuwazia itakuwa ni vizuri. Tusimame na injili ya Yesu Kristo, tushike sana tulicho nacho, tusije mwingine akatunyang'anya. Tusio watu kupenda mbegu mbaya, tupande mbegu ya Yesu Kristo, mbegu iliyosimama na kujidhihirisha, mbegu iliyo ya furaha machoni pa Mungu, mbegu ambayo ni ya uzima, mbegu ambayo ni ya injili katika neno la Mwenyezi Mungu. Unapotenda mema utapata mema. Sema amen. Tuyatendeni mema tukapate mema machoni pa Mungu. Sema amen. Ongeza kitabu cha Yeremia 1:19. Yesu asifiwe. Unaposimama na Mungu, hata maadui yakikuja, Mungu atapigana nao. Lakini unapoingia katika vitu zako mpendwa, utapigana na mwovu shetani na utapata kufanikiwa chochote. Maisha yako itakuwa ya kwamba ya kuhangaika. Usikubali kupigana na mambo ile isiyo ya kwako. Tuache Mungu atupiganie. Unaweza kufight kwa lile jambo uliwezi, ukapata kwamba likakumaliza. Tusimame na njia ya Yesu Kristo. Tuache tupiganiwe na Mungu. Unapopiganiwa na Mungu mpendwa, mama yangu, utapata uzima na ushindi ulio tele. Utapata rehema tele zitokazo kwa Mungu. Utakuwa ni mtu wa kwenda machoni pa Bwana na rehema. Utakuwa ni mtu wa ujasiri, au utakimbilia mabaya, bali utakuwa ni mtu wa kuonyesha rehema ya Mungu. Sema amen. Chochote kile utapiganiwa. Tuache tupiganiwa na Mungu. Vita vingine dada yangu huwezi peke yako. Kuna mambo mengine hutayaweza, lakini ukimwachia Mungu atakupigania. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wacha atupiganie maisha yetu. Wacha kupigania wokovu wako. Tutafute yaliyo rohoni. Jehova atasimama pamoja nasi. Tusitafute mambo ya dunia. Dunia itaweza kutumaliza wamama. Dunia itatumeza. Dunia itatuweka mahali pabaya. Lakini tukisimama katika msingi wa Yesu, maandiko inasema tutapiganiwa. Sema amen. Mungu anasema atatupigania. Tusijipigania wenyewe. Tuacheni tupiganiwe na Mungu. Wacha Baba atutetee. Yeye ndio msimamizi bora. Yeye ndio mshindaji bora. Unapomwachia shida zako, Mungu atakupigania. Sema amen. Hata ndoa yako imefika mwisho, wacha piganiwa na Mungu. Hata mkazi umetafuta imekosekana, wacha piganiwe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata tunaenda mpaka tunalalamika, hata na kutoa tumetoa sana. Tumetoa kanisani sana na tubarikiwi. Tumetoa sana, tutoa hizo roho ambazo ni za shetani. Shetani atakuingia, utanena maneno mabaya. Wacha upiganiwe na Mungu. Unapotoa ukinung'unika, hakuna baraka utapata. Unapotoa ukiongoja kesho, hakuna kufanikiwa kwako. Unapotoa leo unangoja ubarikiwe, hakuna kufanikiwa. Wacha upiganiwe na Mungu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tupiganiwe na Mungu, watumishi wa Mungu. Takaposimama tupiganiwe na Mungu, Baba atayafanya mambo mengine kuwa mepesi na kuwa rahisi. Sema amen. Haleluya. Lakini tukitazamia kwamba tunahubiri mahali pale, askofu atupatiange pesa. Tunafanya kazi mahali pale, hatupati pesa. Wacheni tupiganiwe na Mungu. Nikiwapatia haya madhabahu mtawezana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Mtaona vichwa, msione vichwa, mkaona pesa. Haleluya. Oneni hizi vichwa, lakini mkituma kwa ile vikapu, mtasema sasa hapa ni nini tunawachia askofu na ni nini tunaenda nazo. Sema amen. Tuache Mungu atupiganie. Tuacheni tufunguliwe na Mungu. Bwana Yesu apesi. Kazi mahali pale sitafanya kwa sababu sijapatiwa chochote. Na kuangalia mpaka na kuonea huruma. Na kuangalia mpaka nasema I wish I eat. I wish ungelikuwa unajua. I wish ungelikuwa unasimama mahali hapa. I wish ungelikuwa unaenda katika ile mkopa. Ungesema kwamba hata nisizungumze chochote. Wacha mimi ninyamaze kimya. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiposa mara nyingi mimi hunyamaza, nasema Mungu, wacha unipiganie. Sema amen. Sema amen. Hata naweza tembea pale nje, unapata mtu ananiambia askofu, nakupatia soda hii ukakunywe. Badala mimi niende nikunywe soda, nakuja nayo shilingi 1000. Naambia Mungu acha nitoe tu sadaka ili nionekane machoni pako, lakini hujui ni kwa nini. Naambia Mungu, najionyesha kwamba hata mimi leo niko nayo, hata leo Bwana amenibariki, niposa nasimama nayo mahali hapa. Usione nikitoa ukasema mtumishi wa Mungu anasikia raha. Mimi napita katika tu yale unayapita, maana najua kwamba mtetezi wangu ni Yesu. Maana nikilia leo najua kwamba Kesho atanipigania. Bwana Yesu apewe sifa. Tuache tupiganiwe na Mungu. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ningekuwa ninangoja mahali hapa mimi ningekufa. Ningekuwa ninatarajia tu mahali hapa labda singekuwa natembea. Sema amen. Ni kwa sababu ya kupiganiwa na Mungu. Haleluya. Ni kwa sababu ya kuwa na marafiki. Haleluya. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Simananga marafiki hapa siku ya harambee. Sonanga nikisimama fulani amefanya hivi, fulani amefanya hivi, fulani amefanya hivi. Huyo na mimi namwambianga leo nisaidie kwa shilingi, nisaidie kwa 100. Naona nimekauka maana sitakuja kuomba mshirika. Kesho atalisema. Sema amen. Hallelujah. Because I'm there. Don't look me when I'm naona I'm like this. You say it is here. It's not here, Baba. Please, can you cool down? Just pray up. Say amen. Endelea na maombi. Akufikishe kwa hiyo neema. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo neema ya Mungu wache itubebe. Haleluya. Haleluya. Bwana apewe sifa. Tunapopiganiwa na Mungu hatutawaza mawazo mabaya. Hatutakata mambo mengi. Bwana Yesu apewe sifa. Tuache Mungu afungue milango. Tuache tutumainiwe na Mungu. Sema amen. Tuache tukombolewe na Yesu. Mama yangu, tukimtumainia Mungu kila kitu itakuwa rahisi. Sema amen. Tukimtazamia Mungu kwa yote ambayo tunahitaji, Mungu atafungua milango. Hatutaona uzito wowote, bali tutaona Mungu akitenda. Bwana Yesu apewe sifa. Hata pale kazini Mungu atatenda. Uko pale kazini unafanya kazi, mwana ni shilingi 3 4. Unaona wewe uko pale kazini unafanya shilingi 3 4. Na mimi Flora siendi kazini yoyote. Niko mahali hapa, hiyo hata shilingi 3 hakuna, ngoja itoke kwako ndio unipatie. You see, there is difference. Me and you. Amen. You see, my brothers, when you are here, me, when you see me, I am nothing like you. Hata uko better. Maybe nangoja itopata shilingi hata 5,000. Mimi akina pale nangoja hakuna. Say amen. Nangoja upate 5, wewe unipatie yangu 500. Nangoja upate hiyo 10, unipe yangu 1,000. Nangoja upate ile 2,000, unipatie yangu 200. Bwana Yesu asifiwe. That is it. Na nyumba ya Mungu inaendelea kukua. Nyumba ya Mungu nami nitazidi kuwa na nguvu ya kufanya kazi yako. Nikikosa hiyo nguvu ya wewe kunipatia kobole yako, sitakuwa na nguvu ya kutumika mali yako. Bwana Yesu apewe sifa. Unapata Mungu anafanya kazi katika nchi hiyo. Unapata sasa tuna muda wa mwezi mmoja na vitu vilipotea mali yako. Inabidi ikitoka pale sadaka hata 3,000, iangalie vyombo zimehaiwa. Iangalie kwamba ule mgicha wetu atafikaje kule Embakasi. Unapata hata sadaka inabaki hakuna chochote mkapo. My people, what do you want me to do now? My pastors, you want money. What you are supposed to me to do? Ende niibe ya mzee. Niingie kwa mfuko. Unataka kunifundisha niende niibe pale? Halo? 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 Hata nikitoka hapa ile hata nikitoka hapa pastors, do you imagine hata kanisa ujuange vile naenda? Is it true? Hawajuangi. Na ngoja mzee enye amenipatia. Hiyo nitapanda naye gari niende. When I see you pastor, you are complain. I want. I want. Say amen. Tusimame katika msingi wa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe kazi yako ni unisaidie kuomba Mungu alete watakaye continue cider, watakaye continue deny, watakapo continue relation ndani ya continue diet, ndio nitasema oh haleluya Yesu. Baba, sasa imefika mahali pa ku continue deny. Sasa hivi what can I do? Tusimame katika neno la Bwana. Wamama, tumtumainie Mungu siku zote. Mungu ako na kibali ya maisha yetu. Mungu anatupenda wamama.